Nabii Issa alikuwa na kijana wake anaandamana naye katika kazi za dawa. Siku moja walisafiri wakachukua mikate mitatu, wakamwambia hii mikate tutakula wakati wa safari yetu. Baadaye wamepata usingizi, yule kijana akachukua mkate mmoja akaula bila kumwambia Isa. Baada ya muda mchache Isa alipoamka akamwambia lete chakula tule. Akaona mikate miwili, akamwambia mbona ni miwili, ilikuwa mitatu? Akamwambia wallahi billahi tallahi ilikuwa miwili tu. Isa akaona huu mtihani kuandamana na mtu kama huyu. Akamwambia kweli? Akamwambia wallahi ma kana illa ithnan, ilikuwa miwili tu, haikuwa mitatu, labda hesabu zako umekosea. Baada ya muda mchache Nabii Isa akamwambia sawa, tupite hapa, hapa kuna maji. Akamwambia tutavuka vipi hapa na hakuna dau, hakuna feri? Akamwambia twende tu, funga macho yako. Kafunga macho. Akamwambia sema twende. Haya twende. Wamepita, wameanza kutembea juu ya maji. Katikati ya maji akamwambia iftah ainaik, fungua macho. Kafungua macho akajiona anatembea juu ya maji. Akasema subhanallah, namshi ala ma'il, tunatembea juu ya maji. Akamwambia naam, walladhi araka hadhihi almu'jiza, na kwa pia kwa yule aliyokuonyesha miujiza hii. Man alladhi akala khubzan thalitha, niambie alokula mkate wa tatu nani? Kama unamuogopa alokuonyesha miujiza hii. Akamwambia wallahi ilikuwa miwili tu, hata muujiza hakushtuka nao, wallahi ilikuwa miwili. Isa akaona huyu bado, twende. Wamefika mahali wamepata ghazali, wamemchinja paa, wamemchoma, wanataka kula. Isa akamwambia subiri, akampapasa yule. Baadaye akanyanyuka Ghazali, akamwambia qum biidhnillah, simama nenda kwa idhni ya Mungu. Ghazali akasimama akaenda. Akamwambia la, ilikuwa tule, sasa hivi imesimama imekwenda. Akamwambia walladhi araka hadhihi almu'jiza man alladhi akala khubzan thalitha, niambie alikula mkate wa tatu nani? Akasema wallahi ilikuwa mikate miwili tu. Wakafika sehemu akamwambia sasa hapa kuna milima mitatu, haya ni mawe, lakini nitamwomba Mungu atabadilisha itakuwa dhahabu. Allahumma hawilha ila dhahab, ya Rabbi badilisha milima hii mitatu iwe ya dhahabu. Fatahawalat ila dhahabin, yote ikabadilika ikawa dhahabu. Yule bwana alipoona dhahabu akasema, mimi na wewe Isa umaskini kwa heri sasa hivi, maadamu dhahabu milima mitatu hii, kwa heri umaskini. Akamwambia usiwe na wasiwasi, mlima wa kwanza wa kwangu, mlima wa pili wa kwako, mlima wa tatu ni wa yule alokula mkate wa tatu ambaye sote wawili hatumjui. Akasema ana alladhi akaltu, mimi ndo niloula mkate wa tatu, ndo mie. Sasa unamgaia nani? Mie ndo mlaji wa mkate wa tatu. Akamwambia yote ni yako, chukua, yote ni yako, lakini la tatbani, usinifuate tena, hufai. Imekaa katika moyo wako, mali ndo Mungu wako, mali ndo Mungu wako, kwa hiyo usinifuate tena, yote chukua wewe. Kachukua pale milima mitatu, akawa analea mali yake. Wamepita watu watatu wengine, vipi? Akamwambia njoni mnisaidie, nitawapa kitu kidogo. Wamechukua mali zile, akamwambia bwana, hizi mali hatuwezi kubeba, labda tupate chakula tule, tupate nguvu tukauze. Akamwambia mmoja aende marikiti. Kaenda marikiti, mtu kanunua chakula marikiti, akachukua sumu akatia kwenye chakula. Baada ya yeye kula chakula kile, akiwa na fikra kwamba wenzake wakifika pale watakula, watakufa, milima mitatu yote itakuwa ya kwake ya dhahabu. Na wale watu watatu wakasema, jamani, milima mitatu na sisi watatu, yule wanne anaongeza idadi, lakini akija tumuueni tugawe sisi sawa kwa sawa. Yule akifika pale amewapa chakula cha sumu, wale akifika wamempiga nyundo, wamemuua. Baadaye wamekula chakula na wao wamekufa, mali wameiacha pale pale. Tilkumud dunia, hiyo ndio dunia, mali utaiacha hapa hapa. Liyalama linsanu anna almauta masrauhu, ajue mwanadamu kwamba kumbo atapigana na mauti, adui yake mkubwa mauti anamsubiri pale, just around the corner, hapo tu. Haijulikani ni sasa au ni sasa hivi au ni kesho au ni kesho kutwa, lakini lazima tutakutana nayo hayo. Kwa nini? Unajua, lianna almauta qadiyatun kulliyatun, mauti imekuja kwa kulli. Kullu nafsin dhaiqatu lmauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa matau lghurur. Kullu ya mwanzo, Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu ya pili, kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaondoka isipokuwa mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye atakayebakia. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaondoka katika ulimwengu huu, itakuwa mimi na wewe. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya law anna al-insana lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. La hawla wala quwwata illa billah. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya, ewe ndugu yangu, ni mara ngapi Mwenyezi Mungu atakukuta una maasi? Na mara nyingine umekuwa ushakuwa mtu mzima, lakini unasema roho haikongi bwana, roho haikongi bwana. Tuko hapa tunapiga pasi roho zetu, tunatia macho nuru hapa, roho haikongi bwana. Alafu unasema bwana, wazee ndo wajuao mambo bwana. Kisha unauma vidole unasema ya laita shababa yaudu yauman. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya, umekuwa na pupa na dunia mpaka umesahau mauti. Anasita liqaa Allahi walqabra wathara, je, umesahau kukutana na Mola wako siku ya Kiyama? Umesahau kaburi? Umesahau mchanga utakaowekwa juu ya kichwa chako? Wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya, je, umesahau siku ambayo nywele zitakuwa nyeupe kwa vishindo vya siku hiyo? Lau anna al-insana, lau kama mwanadamu lam yalbas thiyaban min at-tuqa, hajavaa nguo ya uchamungu, tajarrada uryanan, basi atatembea akiwa uchi, wa in kana kasiyan, hata kama kavaa nguo. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha, na hii dunia ingekuwa inadumu kwa watu wa duniani, lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, angekuwa mtume ndo yuko hai leo, kwa sababu ndo ashrafu khalqillahi ala al-itlaq. Lakini yuko wapi mtume sallallahu alaihi wasallam? Wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun, hatukujalia mtume yoyote kabla yako wewe kuwa yuko hai. Kama utakufa wewe Muhammad, ndo wao wabakie. Kama wewe umeondoka, nani ana tamaa ya kubakia katika ulimwengu? Liya'lama al-insanu anna al-mauta masra'uhu wal-qabra madja'uhu, mahala pako pa kulala itakuwa kaburini. Na tena watakuletea mto, mto sio wa sufi wala wa hariri, ni mto wa jiwe au udongo. Sema leteni mto wa maiti bwana. Mto wa maiti usifikirie sufi unaletewa kule, unawekewa mto wa dongo nalalia juu yake, wanakufunika na ubao, kisha wanakumiminia michanga. Akhrajuni min ad-dunya fawa asafa ala rahilin bila zadin yuballighuni sallu alayya salatan la ruku'a laha wala sujuda la'alla Allah yarhamani. Sallu alayya salatan la ruku'a laha wala sujuda la'alla Allah yarhamuni. Wanasema atanisalia mtu sala isiyokuwa na sujud wala rukuu, huenda Mwenyezi Mungu akanirehemu. Wa audauni ila almihrabi wansarafu nahwa alimami thumma jaa yuwaddiuni wa anzaluni ila alqabri ala mahalin wa anzalu wahidan minhum yulahiduni, wakamchusha mmoja, mwekee mto, wakamwekea mto. Wakashafa thawba an wajhi liyandhurani wasakaba dama min ainaihi aghraqani, akanifungua nguo kunitizama, ndiye huyu. Kisha akamimina machozi katika kipaji chake cha uso, Kanaambia wa ila liqa, tutakwenda onana huko yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin. Ujue kwamba huku ndiko nakoelekea, kwa sababu hubu dunia rasu kulli khatia. Leo tusingekuwa tunahimizwa kufanya ibada ni wavivu, kwa sababu tumetaalak na kuipenda dunia, si kitu chochote kingine. Tujue kwamba Mungu ana watu wake na kuna makundi kwa makundi. Makundi hayo yamegawa na Mwenyezi Mungu ameyaweka hapa ulimwenguni, akafahamisha kundi fulani, kundi fulani na kundi fulani. Na Mwenyezi Mungu atujalie katika makundi mema. Makundi gani? Idha bussa, anasema idha waqa'atil waqi'atu laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha. Kuna makundi hapa, makundi matatu. Fa ashabul maimana ma ashabul maimana wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama wasabiquna sabiqun. Akaanza kuchambua Mwenyezi Mungu, ulaika almuqarrabuna fi jannat. Hawa waliokuwa muqarrabun ndo wale waliokaribishwa mbele ya Mwenyezi Mungu katika mabustani yenye neema, an-naim, ambazo kuna neema kubwa, hakuna mahali kuna neema kama peponi. Thullatun min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin ala sururin mawdunatin muttaki'ina 'alayha mutaqabilina yatufu 'alayhim wildanun mukhalladun biakwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna 'anha wa la yunzifuna wa fakiha mimma yatakhayyaruna wa lahmi tayrin mimma yashtahuna wa hurun 'ain ka'amthali al-lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun la yasma'una fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin mahdudin wa talhin mandudin wa dhillin mamdudin wa ma'in maskub wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wa la mamnu'ah wa furushin marfu'ah inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkaran 'urban atraban li ashabil yamin thullatun min al-awwalin wa thullatun min al-akhirin wa ashabu shimali ma ashabu shimali fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim innahum kanu qabla dhalika mutrafin. Hizi ndo asnaf thalatha. Wa kanu wa kuntum azwajan thalatha, ashabul yamin wa ashabu shimal wasabiquna sabiqun. Allahumma ij'alna min as-sabiqina as-sabiqin. Mwisho wa suratul Waqi'a, falaula idha balagatil hulquma wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madinina tarji'unaha in kuntum sadiqin. Fa amma in kana min almuqarrabina farauhun wa rayhanun wa jannatu na'im. Wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin. Wa amma in kana min almukaththibina ad-dallin fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Inna hadha lahuwa haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Subhanallah. Sasa chagua mwenyewe mwanadamu, unataka kuwa katika ashabul maimana au ashabul mash'ama, au unataka kuwa katika sabiquna sabiqun, au unataka kuwa katika ad-dallin al-mukaththibin. Sasa choice ni yako mwenyewe. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu tumemwonyesha njia mbili, njia ya kushukuru iko wazi na njia ya kukufuru iko wazi.
Lakini bado mwanadamu anasema mimi nataka dunia, hata akhira yangu iwe mbaya kiasi gani, lakini dunia ikiwa nzuri kwangu mimi sijali. E bwana, unaharibikiwa, potelea mbali. Anasema nuraqiu dunyana bitamziqi dinina. Dunia imefananishwa kama nguo mbili, nguo moja ni akhira, nguo ya pili ni dunia. Sasa wewe nguo unayoipenda zaidi ni ile moja ya dunia. Ukialikwa darsa unavaa hiyo, ukialikwa harusi unavaa hiyo, kukiwa na khitma unavaa hiyo, kukiwa na shughuli zozote unavaa hiyo, kwa sababu watu wanakuambia unakuwa smart ukivaa nguo hiyo unapendeza, kwa hiyo unaipenda. Matokeo nguo inayovaliwa sana uchakaa, inachanika. Sasa ikichanika kule kabatini kwako kuna nguo nyingine bado mpya umeiweka, kwa sababu hiyo huipendi. Hiyo ndo akhira. Kwa hiyo ikichanika unakwenda kukata kipande katika ile nguo ambayo huivai, unabandika pale palipokuwa pamechanika. Siku ya pili inachanika upande mwingine, unaenda kukata tena kipande, unabandika pale. Siku ya tatu imechanika huku mbele, unachukua tena unakata, unabandika pale. Ukitahamaka ile ulioivaa haipo na ile ulioiweka akiba pia haipo. Sanuraqiu dunyana bitamziqi dinina fala dinun yabqa wala ma nuraqiu. Sisi tunaichana dunia, tunaichana akhira, tutie kiraka dunia, kwa sababu tushatumia sana dunia mpaka imekuwa mbovu. Suruali hii imeoza sasa, haina tena kiraka. Wapi nguo ile? Tunachukua, tunachana, tunabandika. Tutahamaka, tutakosa dunia na akhira zote mbili. Tutakwenda kwa Mungu sifru liyadain, hauna kitu. Dunia iko wapi ilikuwa inakuendesha mbio? Huna kitu. Akhira utakuwa na akhira, hukuwa na dunia. Lakini Imam Shafi anasema chukueni tahadhari kubwa, alyawmu lak wa yawmun alaik. Ishi duniani ukijue kwamba siku moja yako, siku moja si yako. Fa idha kana lak, ikiwa siku yako, fala tabtar, usifanye kibri. Wa idha kana alaik, na ikiwa juu yako, fala tadjar, usibabaike. Angalia hikma kubwa ya Shafi'i Muhammad ibn Idris. Ikiwa siku yako usifanye kibri. Siku yako kwamba mambo yamekwenda vizuri, dunia imekupa uso. Idha jadat alaika dunya fajud biha ala nnasi wa'lam annaha tataqallabu fala aljudu yufniha idh hiya aqbalat wala albukhlu yubqiha idh hiya tadhhabu. Basi dunia ikiwa ni nzuri, ifanye iwe nzuri kwa watu wengine, kwa sababu inageuka hiyo, siku kwako, siku nyingine kwa.